Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Karibu sana kupitia Headquarter ya News pamoja na Sports. Hii ni sehemu moja tu inaitwa Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novat. Karibu sana nikujuze taarifa zote mbalimbali ukiwa umesubscribe, kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele ambayo inakujia hapo na kuwa ni rahisi zaidi kupokea taarifa zote. Sasa unaelezwa kwamba uongozi wa Simba unataka mashabiki wajitokeze kwa wingi katika mchezo wao wa marudiano dhidi ya Al Ahly ambao ni wa ligi ya mabingwa unaochezwa Februari 12 uwanja wa Taifa siku ya Jumanne. Simba ina kumbukumbu ya kupoteza michezo yake miwili ya ugenini katika hatua ya makundi, hivyo deni lao kubwa ni kufanikiwa kushinda katika michezo yao mitatu iliyobaki. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya kampuni ya Simba Sports Club Mohamed Dewji maarufu kama Mo amesema malengo yao makubwa ya klabu hiyo ni kuona inafanikiwa kupata matokeo ya chanya. Wanasimba na Watanzania wanatakiwa kujitokeza kwa wingi siku ya Jumanne. Nina imani tutawafunga Al Ahly na tukiwafunga tutakuwa na nafasi ya kufuzu hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa ya Afrika. Shabaha yetu ilikuwa ni kufika hatua ya makundi na tumefanikiwa, na shabaha yetu nyingine ni kutetea kombe la ligi kuu bara ili tuendelee kushiriki mashindano hayo mara kwa mara. Huyu hapa ni Mohamed Dewji akizungumza moja kwa moja wakati akizungumza na waandishi wa habari.
Tuelewe kwamba Simba mwaka huu ndio umefanya transformation, mwaka huu ndio tumeingia kwenye mfumo wa bodi. Lazima tuelewe kwamba kampuni imekuwa form tayari na update ya uwanja kwamba ile miundombinu ya uwanja uko tayari, uwanja wa mazoezi. Jambo ambalo tunangojea tu ni kumaliza jitihada na vyombo vya serikali ili tupewe nyasi zetu, na baada ya kupewa nyasi zetu basi kwenye mwezi mmoja tutakuwa na uwanja wetu wa kufanyia mazoezi. Lakini pia wote tunafahamu kwenye target yetu ya medium term program kwamba tunataka tujenge kambi yetu, tunataka tujenge gymnasium, tunataka tujenge swimming pool, tunataka tujenge mental toughness, tunataka tujenge youth team ambaye ni 20 and under, 21 and under. Lakini pia kwamba tunataka tujenge wachezaji ambao wana uchungu na Simba. Na kuna wachezaji ambao ndio wanayo uchungu, lakini kuna wachezaji ambao labda hawana nidhamu. Lakini pia tumekubaliana kwamba wale wachezaji ambao hawana nidhamu basi wajitayarishe kwamba kama mikataba yao yataisha, sisi hatutaendelea nao. Lakini kama wakijitolea na wakitoa jasho yao na damu yao kwa ajili ya Simba Sports Club, basi na sisi tutaendelea nao ili tuweze kupambana pamoja. Kwa hivyo tumeingia kwenye hiyo medium term plan. Kwa hivyo kwenye medium term plan ndio tunataka tujenge miundombinu ili tujitayarishe kwa ajili ya ile plan yetu ambayo ni long term plan, plan ya miaka 5 na zaidi. Hiyo ndio shabaha yetu. Shabaha yetu bado iko pale pale kwamba Simba na nawaahidi kwamba tutakuwa mabingwa wa Afrika. Na hiyo ni ndoto yangu na ni ndoto ya bodi na ni ndoto ya Simba Sports Club kwamba kwenye hilo hakuna mjadala. Yani target yetu, shabaha yetu ni hiyo. Na hapo sasa tunajipangaje na muda wa kufika huko bado tunataka, tumeona kwamba tunahitaji pesa zaidi, tunahitaji budget kubwa ili kuweza kushindana na hizi club kubwa kwenye transfer market, ili na sisi tuweze kununua wachezaji wazuri zaidi kama wao walikuwa nayo. Kwa hivyo tutakuwa na youth program ambayo tutabuild wachezaji wetu yaweze kushindana. Kwa hivyo Mungu akitujalia na tukiendelea na kupata ubingwa, maanake tutashiriki tena. Kwa hivyo tunaanza kujitayarisha kuweka fungu la budget kubwa kuweza kununua wachezaji ambao sio wachezaji wanakuja hapa kutestiwa, wachezaji tayari wanafahamika kwamba these are fantastic players.
Mwenyekiti wa Simba Swedi Nkwabi amesema kwamba Simba ikifanya vizuri faida ni kwa nchi yetu kuweza kupata mwakilishi zaidi mmoja kwenye mashindano yajayo. Muhimu wana Simba Na wasio wana Simba na wajitokeze kwa wingi ili kuishangilia timu yetu ambayo ndiyo inawakilisha nchi yetu kwenye mashindano ya kimataifa. Simba wapo kundi D kwenye hatua ya makundi ambako kinara kundi hilo ni Al Ahly, ambako nafasi ya pili ni AS Vita, lakini nafasi ya tatu ni Simba wenyewe pia wakiwa na pointi zao 3, huku J Saoura akiwa na Bukuruza ambaye anashikilia nafasi ya 4, wenyewe wakiwa na pointi 2 wakiwa wamedraw ama kutoa sare katika michezo yao miwili. Wapinzani wao ni Al Ahly ambao wanatarajiwa kutoa nchini mapema kwa ajili ya kuweza kucheza mchezo huo uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam siku ya Jumanne, ambako unatarajiwa kuchezwa majira ya saa 10 za jioni, huku wachezaji wa Simba wakiwa fit kalkiti wote kiafya na wengine wakitarajia kurejea katika mchezo huo na kuweza kuendelea kuonesha kwamba Tanzania wanaweza kuendelea mbele na mengine mengi. Leo ilikuwa katika mkutano ambako Mo Dewji ameweza kuzungumza na waandishi wa habari, na machache kati ya mengine ambayo alikuwa akiyazungumza ni pamoja na hili analolizungumza hapa.
Na tukiwafunga maanake we have a chance qualify kwa ajili ya quarter finals za Champions League. Kwani mwisho yote ni point ambazo zinahesabika na sio magoli. Kwa hivyo naomba sana na tulikuwa na mkutano wa bodi na tumekubaliana juzi kwamba viingilio 2000 ili watu wengi waweze kuja mpirani kuishabikia Simba. Ndiyo Simba tunahitaji pesa, bajeti yetu ni kubwa, lakini tumeona kwamba ushindi kwetu ni muhimu zaidi kuliko pesa. Kwa hivyo naomba tu tuelewe wana Simba kwamba shabaha yetu ilikuwa kufika kwenye makundi na tumefanikiwa, na shabaha letu lingine ni kutetea ubingwa wetu ili tuweze kuendelea kushiriki kwenye hayo mashindano. Kwa nini wenzetu pia ukiona Al Ahly, AS Vita, hizi klabu zinakuwa zinashiriki kwenye competition, international competition year in year out, kila mwaka. Hakuna gap kubwa, kwa hivyo wanapata experience kubwa. Na ukienda kuona hata kwenye timu yetu sio wachezaji wengi wanayo experience, labda tuna wachezaji wanne tu wana experience ya kucheza Champions League. Kwa hivyo mimi bado na imani kwamba weekend na Jumanne nitaomba sana wana Simba wengi tujitokeze kushabikia Simba yetu.
Mimi naitwa Kevin Nova, tunatokea Dream Online TV. Cha kwangu ni cha kukusisitiza ni kwamba subscribe channel yetu kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo bonyeza alama ya kengele, then utakuwa unapokea taarifa zote ambazo zimechukua nafasi Bongo na nje ya Bongo. Kumbuka hivi ni moja kati ya nafasi ambao wanaipata Simba kuwakilisha taifa katika hatua hii ya makundi ambao tayari wapo na wanataka kuendelea mbele, na endapo tu akifanikiwa kufika hatua ya robo finali, unapoingia tu ni kupokea dola za Kimarekani 600,000. Ni pesa nyingi kweli kweli za Kitanzania. Asante na nikutakia wakati mwema. Kumbuka wakilishi wa taifa ni moja kati ya vitu ambavyo vinahitaji support. Kwa hiyo Tanzania mnakaribishwa, na ameendelea kusisitiza kupitia vyombo vya habari kuhusiana kwamba mashabiki wajitokeza, na imetangazwa kiingilio ni shilingi 2000, kiwango cha chini kabisa ambacho kisababisha Watanzania wengi kuweza kuingia katika uwanja wa taifa jijini Dar es Salaam. Tujitokeze kwa wingi.